Msimbazi pale mahali maarufu
Wewe umechangia ujenzi wa uwanja wa Simba? Umechangia?
kuchangia.
Au huu utaratibu wa wapenzi wa Simba na wanachama kuchangia
Shekhe, mimi nilikuta pori pale, hakuna karata, hamna document yoyote, hakijapimwa wala nini. Kwa hiyo mimi nilikwenda nikaweka mawe, nikapima, nikalipa na hati. Sasa unataka nichangie nini tena?
Si mchango wa kujenga uwanja sasa hivi kutumia ligi kuu?
Sio mchango wangu huo, unataka mwingine zaidi ya nini?
Kulinda eneo. Haya ni mambo ya nani? Kikao cha jana cha wazee kuwepo pale, mwenyekiti Murtaza naye pia alikuwepo, mzee wetu Dalali alikuwepo. Kile kikao kilitengeneza picha nje kwamba kama umoja klabuni haupo, ndio maana wazee mmeitwa ili je mlete zile busara, na tunaambiwa pale kuna kamati imeundwa na mzee Dalali ndio mwenyekiti. Labda kikao kile hasa lengo ilikuwa ni nini mpaka wazee tukaona muitane?
Mahala popote Waingereza wanakuambia old is gold.
Yeah.
Kabisa.
Uzee ni dhahabu. Kwa busara aliyotumia Mheshimiwa Mangungu kukutana na wazee, that's very good. Ni utaratibu wetu kimila Kiafrika. Hata nyumbani kwenu wewe, majirani wakigombana lazima watakwenda kwa mzee.
Yeah.
Mzee bwana, mimi nimegombana na fulani, naomba utupatanishe na nini. Kwa hiyo mimi hiyo move naiunga mkono, ni move nzuri sana.
Kwa mkono.
Na wawatumie kupata busara zao. Wale wazee wanachotaka, kwa mfano kama hivi Jumapili, Jumatano nadhani tunacheza na Prisons.
Ndio.
Basi unawachukua wanne watano, wanakwenda kuongea na wachezaji, kuwapa matumaini kwamba msio na hofu, mechi yetu nzuri, tutashinda na hivi, sisi wazee wote tuko nyuma na yenu. Hicho tu basi.
Ndio mimi tukihitaji.
Waweko washirikishwe, kama kuna hitilafu yoyote wakae waongee na hao wazee. Mimi nipo
Na unapoona uongozi wa klabu ya Simba jinsi inavyoendesha klabu na uelekeo, unaona mnaelekea mahali pazuri au kuna vitu unaona viko sawa?
tutafika vizuri.
Utafika vizuri.
Wanyamwezi wanasema hado hado hulugendo.
Huwa unasoma tweet zile za mwekezaji Bwana Mo Dewji? Baada ya mechi huwa ana tweet zile. Huwa unapitiaga unasoma?
Hapana, sina muda huo mimi.
Hata za jana zile ambazo baadaye zilifutwa hujaziona?
Wala sizijui, wala sizijui zimesema nini, wala nisingependa kucomment.
Na hapa kwenye mwenendo wa matokeo, kwa sababu ulipata nafasi ya kuiongoza Simba ukiwa kama president na kwenye hizo nafasi nyingine. Vipindi kama hivi huwa vinatokea kwenye club. Unadhani ni njia ipi ambayo inaweza ikawa nzuri ambapo timu inaweza ikarecover kwenye engo ambayo haiwezi kuleta mitafaruku wala taharuki huku nje? Kwa experience yako, situation kama hii, mechi tatu timu haijapata matokeo, haijafunga goli, huku nje mambo mengi yanazungumzwa mengi sana, njia ipi itakuwa sahihi kwa ajili ya kuweza kurecover na kurejea tena kuwa vizuri?
Njia nzuri rahisi ni kuwaeleza wanachama au wapenzi. Unajua klabu ya Simba sasa hivi nguvu yake kubwa ambayo mpaka imefika hapo ilipofika toka ilipoanzishwa mwaka 1936 ni wapenzi. As a leader, kama kiongozi, lazima ujue wapenzi wako wanataka nini.
Yeah.
Wapenzi wa Simba wanataka ushindi tu, hawataki chochote.
Yeah.
Mimi nishakaa kwenye mikutano mara nyingi sana, ukiwa unatoa taarifa ya fedha wengine wamesinzia, they are not interested. Wao wanataka
Matokeo.
Wanataka matokeo uwanjani.
matokeo ya uwanjani. Sasa ukipata bahati kama hiyo, wewe unatakiwa utumie akili ya kusajili wachezaji wazuri na kuhakikisha unafanya kila jitihada timu ya Simba iendelee kufanya.